Has confirmed the first coronavirus case.
Miezi 6 imepita sasa tangu Kenya kuripoti kisa cha kwanza cha ugonjwa wa COVID-19. Maafa yameripotiwa na wagonjwa wengine zaidi kuuguzwa hospitalini. Kuna kaunti na miji iliyorekodi idadi ya juu zaidi katika kipindi hiki, na kwa mujibu wa utafiti uliofanywa kuhusu kiwango cha maambukizi humu nchini, miji mikuu nchini kama Nairobi na Mombasa ilifikia kilele cha maambukizi kabla ya mwezi wa Julai. Matokeo ya utafiti huo yamechapishwa katika jarida la kisayansi na kigezo kikubwa ni sampuli zilizopimwa nchini na matokeo yake.
Quite a number of African countries have already hit their peak, and Kenya is no exception. We are within that peak.
Aidha, takribani wakazi 3 hadi 4 kati ya 10 katika miji hii wameambukizwa virusi vya korona. Utafiti huo pia umedokeza kuwa athari ya korona nchini Kenya si ya kutia hofu kama ilivyotarajiwa hapo awali, huku miji mingine ikitarajiwa kurekodi idadi ya juu katika kipindi cha miezi 2 hadi 3 ijayo.
We are making progress, but we have not hit the magical 5%, which we need to hit and sustain for 2 weeks before we can actually say that we are flattening the curve.
Hii ni licha ya kuwa Kenya haijafikia hata 1% ya watu waliopimwa kubaini homa ya korona. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, ni sampuli 471,384 kufikia sasa ambazo zimepimwa. Kufikia leo ni watu 35,020 walioambukizwa COVID-19. Hii ni baada ya watu 136 hii leo kubainika kuwa wameambukizwa virusi vya korona. Aidha, watu 99 wamepona hii leo, kufanya idadi ya jumla waliopona COVID-19 nchini kuwa 21,158. Hata hivyo, watu 5 wamefariki katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Jumla ya walioaga sasa imefikia watu 594. Eunice Omolo, NTV.